Nini?
Imeingia.
Imeingia?
Sesteri, mbona umekaa kiboyaboya mwanangu? Alafu najua kama ndani hamna kitu.
Sasa unaniambia tena hali ngumu wakati wewe ndio mwanaume.
Ina maana huduma ndo basi tena, sio? Usilete mipasho hiyo. Ndani hamna chumvi, hamna sukari, hamna chochote. Na wewe ndo unajua kwamba unakwenda tafuta unaleta hapa. Iweje sasa mwanangu unarudi alafu una kitu?
Wewe uelewi tu, uko nje kugumu unajua. Na wenyewe kupopoa. Apate changamoto huko mpaka kwa papatiwa wewe unakula humu ndani.
Tatizo lako wewe unachukua majitu maboya. Hawana hela. Hebu tafuta watu wenye pesa.
Sawa mimi nafeli basi wewe mwenyewe huko unakopita pita kwani si unaona unapata washua kwani usiniletee? Ila sema nini? Usijali. Kuna mjinga mmoja yule kaingia mkenge. Tutamkutua mpaka kope zake. Siwaze.
Uhakika? Sasa nisikilize. Mimi nataka uzingatie kuhusu hilo. Mimi wacha nitoke sasa hivi niende zangu shamba, alafu tukirudi tutakuja kuongea.
Poa, wewe nenda, ukirudi hapa unakuta kitu cha kienyeji.
Basi kwa baadaye.
Oh, Aksa, mimi nimekuja wangu nataka kuna kitu nikuulize kwanza. Hivi mwanangu, unajua wewe mtu wa mademu, au sio? Nataka sasa nikuulize kitu kimoja. Hivi ukiwa yani unafanya vile upo na demu vile upo ndo upo naye, mimba inaweza kuingia kwa siku moja?
Yaani wewe mshikaji, nimekuona na mara kunisimamisha kote huko. Unakuja hapo na swali lako la kupuuza kama hilo.
Yaani hapa mimi nimekufuata nataka uniambie kwa sababu wewe ndo msala wangu ulionikuta hapa.
Sikia. Yaani ile sio mara moja tu. Yaani kinde do pap. Ngome imenasa.
Yaani siku zote hizo umeshindwa kuniambia mshikaji wangu. Sasa si ungeniambia?
Ah, wewe vipi wewe boya nini? Siku zote tunafuatana naye tunakupa madili ya maana, nakupa mchongo, nakupa njia. Leo hii unakuja unafanya umeatimba huko alafu unakuja unazengua mimi hapa. Sikia mwanangu. Hebu usizungushe zungushe. Niambie kitu gani hasa kimekusibu ili nikusaidie hapa.
Jana usiku nilipita kwa Mpemba. Nikaenda pale nikapiga vitu vyangu, nikapiga zangu mchuzi wa pweza fresh, unajua? Nimeambiwa ule mchuzi una vitu unaongeza, nikataka niupimie. Sasa nimeamka mimi sielewi, yani moja ikai, mbili haikai. Nikawa naona tafrani tupu tu, mwenyewe ndo sijui mnajua michuzi yenu mnatumia. Kwa hiyo baada ya vitu kunipelekesha mimi nikaamua nimtafute waa. Nimeenda nimekutana na waa, nimetoka hapo tushamaliza vitu vyetu, nimebahatika ndo nimepata. Anakuja ananiambia imo. Imo nini? Mimi nikashtuka. Ananiambia kitu kishanasa hapo hapo. Kimenasa nini? Mbona sikuelewi? Sasa mimi nikawa naogopa muda huo. Ananiambia mimba tayari. Kwa hiyo mimi hapa nimechanganyikiwa, ni sijui hata nifanye nini. Yaani leo ndo siku yangu ya kwanza kukutana na mwanamke afu ananiambia hapo hapo kapata mimba muda huo huo. Yaani sijui hata unanishauri kitu gani yani mshikaji wangu.
Hey, mwanangu. Ah, umeyatimba. Yaani wenyewe wanasema umeyakanyaga hivi. Umeyakanyaga. Na familia ile ninavyoijua ile, kichwa mchungu ile, sio yule mwanamke, sio yule kaka yake. Aya, babu. Yaani pale wanasema umeingia cha kike. Ninavyowajua wale. Hey. Cha msingi cha kukusaidia hapa, uizingatie ile mimba.
Sasa wewe unaniambia hivyo mimi ndo nazidi kuchanganywa. Yaani wewe cha kuniambia mimi nifanye nini sasa hivi?
Babu, ile ile.
Ni ile tena.
La si hivyo, miaka 30 jela inakuhusu.
Sasa wewe unajua mimi hela kulea mimba mimi napata wapi sasa hivi?
Sikia babu, we mtoto wa kiume, jichanganye, kuna maisha kibao kwa tunaenda kuyafanya. La si hivyo, ungana na mimi tuhamishie town, kazi ishe.
Meji huyo.
Mama Kijacho.
Bakija vipi?
Safi tu.
Hadi mguu ulikuwa kwako. Nimetoka huko na zura ili mbali nikutane na wewe. Mtoto katamani chipsi kuku.
Nakwambia mtoto analia. Yaani tangu kule analia anamtaka baba, anamtaka baba. Afu huyo mtoto anapenda mayonnaise, pilipili kwa mbali, vichachandu chacha. Yaani weka vitu nakwambia viudambu idambu usahau. Sawa shemeji? Na kuku, mayai usisahau.
Sasa hapo lakini Mama K, hapo kwenye kuku hapo kila siku basi si ungekuwa unamwambia mtoto asile kuku kila siku, sio mzuri. Ujue umeona shemeji, jana amesema anataka chips kuku. Juzi nimemnunulia chips kuku. Leo tena sasa hivi anataka chips kuku. Mimi hapa hata shilingi 100 sina. Hebu ona. Mimi natolea wapi hela chips hata?
Shida sio huyu. Shida wewe mtoto. Anampiga mangumi mamake, anampiga mateke. Muda mwingine hadi analia, jamani mtoto ananiumiza, mtoto ananiumiza. Anamtaka babake, nakwambia anataka vitu vitamu mtoto wako. Usiku anaamka anasema anataka nini? Anataka nini vile? Vile vidude gani anakula watoto?
Vya ice cream.
Ehe, anataka ice cream. Sasa wewe jiulize hizo ice cream usiku tunazipata wapi? Kama wewe sio babake, tunakufuata wewe babake ndio mnunulie mtoto ice cream.
Alafu Bakija, unasema huna pesa. Mtoto anasikia ujue, anakasirika. Yaani ametoka huko na furaha, anajua babake anaenda kumnunulia chipsi kuku, wewe unasema huna pesa. Atakasirika mtoto. Oh.
We mama wewe. Sasa si wewe unamwambia basi babake ana hela, asiwe anataka chips kuku kila siku. Kwanza kuku sio wazuri wale. Kuku wanasema mikuku ya kizungu ile. Basi sasa sikiliza shemeji. Basi nifanye nini? Nyinyi nendeni huku, alafu mimi acha niende hivi. Mimi baadaye nitakutumia.
Ha! Kumbe hela unayo kwenye simu alafu unasema utatutumia. Tunaenda kutoa. Au usiniambie habari hizo. Mimi mtoto anataka chipsi kuku, mimi naendaje nyumbani wakati ananieleleza njia nzima? Hapo unaniambia utaka mpaka ututumie.
Ndio hapo sasa.
Watu tunaenda wote. Usiniambie habari hizo.
Mangumi mateke shoga yangu atakuhusu. Twende tukanunue hizo chips. Anaela kwenye simu. Usije ukalia baadaye unaniambia oh mtoto ananiumiza.
Ah, tunaenda kutoa tukanunue chipsi kuku.
Sasa mimi baadaye nitakutumia. Yaani nyinyi mngeenda tu huku.
Tunaenda kutoa bwana. Kwanza nipe na hii chupa hii.
Kwanza umebeba nini shemeji?
Hizi nguo zangu tu hizi hapa, naenda huku kuhangaika kwenye kibarua.
Na kumbe una hela.
Tunaenda dukani.
Haya twende dukani. Tunaenda huku.
Nipe basi wewe nibebe mimi.
Ah, nabeba twende.
Ya tunaenda dukani.
Basi huku bora huku.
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 Ah, twende.
Kula. Huu ndio wakati wa kula. Yaani ule mpaka we na kope tupu.
Shoga yangu umemweza. Sasa sijui umemtoa wapi? Kakutafutia nani hilo bwana?
Tafute wapi? Uboni wake yule ndio umemponza.
Nakwambia mpaka ikafika miezi 9 tushanenepa tumetoka mishavu hiyo shoga yangu.
Atakaa mpaka mwaka uisha anamsubiria mtoto, mtoto hayupo.
Wala shoga yangu. Ilo dubwasha ikija kujua miezi 9 itafika. Una mimba haionekani, mtoto haonekani. Siku za kuzaa zifike itakuwaje? Tamjibu nini?
Lile zoba halina akili. Kwa hiyo mngekuwa na akili zake angenunua hii mishikaki hapa. Hata angenunua. Sasa umeona mmemda kitu kidogo tu mmemdanganya ameingia kwenye line. Akaja ananiambia eti huna mimba sijui nani. We!
Tulela shoga yangu tununue vijola hivyo.
Hicho ndio kilichobaki.
Na ile shughuli ya jirani hapo, pambe na vijola vipya.
Hapo ndio kinachofuata ili atoe pesa za hospitali. Jana atajifanya mahututi. I see you.
Oya be mkubwa. Kamata tambo hilo hapo.
Tambo liko vizuri ile alizingue.
Yaani ile lipo vizuri kama wewe yani.
Sio siku mbili tatu nampelekea mtu mazogo kibao
Kwa mimi nishawahi kuzengua.
Nakubali. Nitampelekea shoga yangu pale mwamala ukisoma na kushtua.
Ila bemdashi unazengua.
Yaani mimi nimekuwekea mchongo pale kwa ile zoba lako, unapata vimbili tatu siku hizi ile unanitenga mimi.
Ah. Kwa ndio nataka kuharibu au? Au unazingua babu. Sema usiwaze nitakutoa.
Poa, ila zingatia mwanangu.
Usijali. Hii imeisha hiyo.
Poa.
Kwa sisteri hivi.
Toka muda huo nilokuambia toka nje, toka nje. Haya ndio unatoka sasa hivi. Yaani mimi kuna jambo linanikwaza hapa. Mimi nikipita huko mtaani kwa watoto wananyosha vidole. Mpaka vitoto vidogo yani vinaleta dharau, alafu wewe umekaa hapa mimi nakuzingatia kila kitu unachotaka mimi nakupa. Alafu wewe unataka kunifelisha. Unafeli wapi babu? Ah.
Sikiliza sisteri. Hayo ni maisha yetu. Unasikia? Wewe usiwasikilize maneno yote ambayo utakayosema. Mimi kiufupi nakwambia nitazingatia kuhusu hilo, wala usiwaze. Wewe unanisi. Hebu achana nao bwana. Alafu sasa nikwambie kitu kimoja. Mwanangu niko vibaya sana leo.
Ah, haya ndio mambo yako. Kila siku niko vibaya, niko vibaya. Alafu kazi zako uzifanye. Mimi naleta dharau, wewe unaleta vibaya. Mimi sina kitu bwana.
Wewe si ulisema juzi tu umepata boya mwanangu. Hebu mlete mwanangu tumchangishe changishe hapa mwanangu tupate chochote kitu mwanangu. Wewe si unajua hali yenyewe ilivyokuwa sio? Ah.
Bora wapi babu? Ah. Poa.
Hapo fresh. Kwa hiyo fanya hivyo mwanangu, ile chekeshe chekeshe tupate kitu.
Sawa.
Basi usizingue lakini.
Vipi Mwinyi? Naona una mawazo, umejinamia, huna raha eh?
Kiukweli mimi nina shida lakini sijui nikwambie au bora nisikwambie.
Ha? Sasa usiponiambia mimi ukamwambie nani eh? Mie ndo wewe na wewe ndo mie. Tunaishi wawili tu humu ndani.
Sawa, acha nikwambie tuone itakavyokuwa. Kuna yule mdada anaitwa Wandema.
Wandema shamu.
Yaani mimi Wandema na ujauzito wangu. Sawa.
Wandema na ujauzito wako.
Sasa ni mimi ndio maana nilikuwa sitaki kukuambia kwa mambo hayo.
Sasa jambo hilo ndio la kukutia mawazo kakangu eh? Ndo kidume au kakangu kidogo? Mimi najivunia na kutegemea bro wangu, umetia mimba mwanamke safi vizuri.
Wewe unaongea vitu ambavyo huvijui. Shida ipo kwenye ujauzito hapo. Hapo hamna shida hapo. Tatizo wewe mwenye huyo wale baba wa ujauzito. Nikikaa mimi, mtoto wako kanipiga ngumi, naumwa 10,000. Mtoto wako kanisukuma, kanipiga teke leo 200,000. Leo hospitali nimeambiwa maji ya kunywa nisinywe maji ya kawaida, nataka maji ya uhai yale ya 1000 kila siku chupa 10. Ukikaa hujakaa vizuri. Haya, nataka chips kuku, mimi sili wali. Huo ugali wako utakula wewe, mimi nataka chips kuku. Kila siku chips kuku, wewe chips umekula lini? Mara huyo mtoto anakwambia leo anataka ice cream. Yupo tumboni, anataka ice cream hapo. Akiniona tu nimekaa nimesimama, fujo. Sina amani hapa, mimi natamani nijifiche ndani nikwambie sipo ndani akija.
Niachie mimi. Imeisha hiyo. Tulia baba, si Wandema tu. Wewa.
Hapo hapo nilikuwa ninakutafuta mtoto wa kike, umenenepa, umenawiri, kichwa kipana kafunikwa karo kwa kumla kakaangu eh? Mwenyewe mimba hiyo nongwa, mimba hiyo dragon. Mtoto anatamani ice cream, mtoto baharesa, mtoto anataka chips. Ha? Bibi, ustaarabu adabu upo, au unaoyafanya ufanye kwa kuangalia shoga yangu, hata kama una mimba lakini too much. Tu chefu kwa chai kwa bungo.
Umemwona wifio?
Umemaliza?
Nilipoanza nikutaarifu.
Kwanza mimi usinitemee mate. Sijui umenielewa. Unamtemea mate kwa kakako kitamu kwa taarifa yako. Upo. Ndio maana akapata huyu mtoto. Unanionea wewe kupata mimba? Au ulitaka umle kakako akutie wewe hiyo mimba au?
Yaani kukaa nyumba moja ndio imekuwa tatizo shoga yangu, namtaka kakako.
Kelele na isongei na wewe.
Una haya.
Ovyo chefu.
Yaani umetoka huko wa. Una adabu we mtoto eh.
Kwanza usimrapie rafiki yangu.
Hivi nikuulize, huyu mtu kikaragosi, sura kama shoti.
Sijui umenielewa. Si karagosi kaka yako ambaye tumempeleka.
Kikaragosi kwanza, macho madogo kako kwa zandimu. Siongei na wewe, naongea nao tafadhali.
Ndio na mimi, ndio elekea na mimi.
Ndio naongea na wewe. Kwa wewe kaa kimya. Domo lako wewe unaona mwanini?
Wewe ungetaka kakako yeye angekuwa wa maana.
Unaona mwana.
Mwenye! Wa mwenye! Mwenye!
Nini sasa?
Yaani nimekutana na mdogo wako huko amenyesha timbwili ila amenyesha timbwili nakwambia. Hey! Kaniduka mwili wote huu unaniuma.
Taratibu basi, majirani, makelele, watu wa Mbeya hapa.
Wewe majirani ni majirani zako wewe, lakini mimi nazungumza kuhusu afya yangu mimi, wakati ananiduga mtoto huku naye ananipiga vile vile. Mwili wote unauma. Yaani hapa nikisema nikae kitako hapa naumia wote huko nakuja natembea naugulia nakwambia. Alafu sasa kanipiga nimezimia kwako. Rafiki yangu kapata shida kuna kununua drop ya maji na drop ya maji inauzwa 5,000 umetuona kama sie wazungu. Alafu na huko hospitali yenyewe nimeenda nimeandikiwa madawa kibao, nimeandikiwa na vipimo kibao, hapa ndipo nipe pesa ni zangu hospitali.
Subiri. Kwa maana hiyo huyo ndugu yangu mimi Tala ndo akakupiga wewe.
Ndio.
Yaani amekuwa yeye ndo amekuwa mandonga sasa hivi amekupiga mpaka umezimia, si ndio?
Ndio huyo umemtuma wewe yule, maana kutuona tu anza kutusimamisha, ameniduka humu mote mwili wote unaniuma.
Sasa mimi naanzaje kumtuma wakati wewe umebeba mtoto wangu, mimi nimtume aje akupige kweli? Cha kufanya?
Yaani hapa mimi ndo naongea mimi tu, hajaongea hata mtoto. Hapa mtoto yenyewe akizungumza ni hapa alikuwa niko njiani na ananiambia kabisa baba akupendi kwa sababu amemtuma shangazi yake kuja kunipiga kweli.
Hey, we dada wewe. Mimi sikupendi unachosema, mimi natoa. Ukisema kitu mimi ukikoa nimefika. Ukisema hiki mimi nimefanya. Unasema kweli sikupendi? Sasa sikiliza, sasa sikiliza. Huyo akirudi mimi hapa nitaongea naye, tutakutana. Na wewe usijali, mtaani kwetu watu wa Mbeya. Sasa wewe cha kufanya, nenda nyumbani. Ukifika mimi nimefika. Nakuletea hizo hela huko huko nyumbani. Hapa watu wa Mbeya hapa.
Sasa waona ananiambia nisipige kelele na zangu nyumbani. Ikifika zangu ile nyumbani sijafungua mlango na wewe umefika umeniletea pesa ni zangu hospitali.
Sasa usijali, mimi ukifika nimefika.
Ndio nakwambia usipokuja nakuja tena.
Sasa usijali, mimi ukifika nimefika. Afadhali hata umerudi yani. Tulia hapo. Sasa wewe ndugu yangu, yani umeniambia nisubiri utanionyesha show, na show kweli nimeiona. Sasa mimi nimejua unaenda kuniwekea sawa, kuniondolea matatizo, ndo kwanza umeenda kuongeza matatizo upya. Sasa ndugu yangu, kilichofanya utoke hapa uende kule ukampige mtoto wa watu, na unajua kabisa ana mtoto wangu tumboni yule. Ulikuwa unanionea chuki, utaki mimi niitwe baba? Shida yote ya nini ndugu yangu? Eh? Yaani mimi nimejua unaenda kusolve matatizo, ndo kwanza umeniongezea matatizo. Sasa hapa imenipata mimi cost nyingine hapa, nitoe pesa mfukoni zaidi ya 300,000 nimpe. Anatakiwa sijui ya ultrasound, sijui ya ultrasound, sijui anaijua yeye mwenyewe, mimi sijui. Anatakiwa sijui drip kanambia 5,000, sijui chupa. Haya, mimi pesa zote hizo natoa wapi? Si bora kumbe tungekaa ndani tuna mawazo yetu. Yaani badala ya kuniondolea mimi matatizo, ndo kwanza unaniongezea matatizo. Umekuwa Tyson ndugu yangu. Unampiga mtu mangumi kama vile anarudi mtu anakwambia kukaa hawezi. Akishika hapa pana muuma, huku kuna muuma. Tutafute ulingo. Haya, nipige na mimi basi.
Makubwa haya.
Kwa hiyo ndo katoka huko alikotoka akaja kukulalamikia hapa kwa mimi nimempiga. Mimi sijampiga. Nimemfuata tu kiustaarabu kumwambia kwa hayo anayoyafanya afanye kwa kuangalia, kwa sababu humu ndani sisi hatuli kizuri. Umeme ukiisha kutwa tunatia umeme wa 2000 na si kawaida yetu. Kwa hiyo mimi kwenda kumwambia makosa.
Sasa lakini yule pale ndo ana ujauzito.
Ujauzito nongwa, wamezaa wangapi? Ujauzito wa guruguru, ujauzito wa Nyerere. Mimi msinishughulishe. Mimi nimemfuata, nimeenda kumwambia kwamba bwana anapofanya si vizuri. Na kweli we pesa zote ukipata pesa ndio kushughulika kwenye ujauzito. Unasahau humu ndani kama we ndo kaka, we ndo baba, una majukumu. Unanisahau mpaka mimi mdogo wako. Kwa hiyo nimefanya makosa. Mimi nimefanya yote kwa sababu kakangu, yani we ni zoba, unapelekeshwa na yule mwanamke. Mimba hiyo mimba gani? Yeye ndo mwanzo kubeba mimba. Bwana, utajua mwenyewe. Mimi ndo nimemfuata, nimemwambia ndo mambo.
Kaka ndio yule mtu niliyokuambia mwenye mzigo wake. Kwa hiyo nimemleta. Maana muongea sana, kwa nimeamua bora nimlete. Sema kaka, ananipenda huyo. Hata kukaa dakika mbili bila kuniona.
Poa, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Kaka, basi mimi subiri nikamchukulie maji maana tumetembea sana. He. Karibu.
Poa. Shemeji. Vipi? Mbona rukaruka? Karibu. Mbona wasiwasi? Eh? Shemeji. Mbona wasiwasi lakini? Eh? Jisikie hapa nyumbani. Uwe na furaha. Una wasiwasi nini? Eh? Shemeji. Shemeji.
Hasa ulipofanya vile ulikuwa unategemea kitu gani? Au ulijua kitatokea kitu gani? Eh?
Sikia sisteri. Wewe unapenda kunifikiria vibaya lakini mimi nilikuwa siko hivyo. Mimi nilikuwa namwangalia, je, jamaa yupo vizuri?
Hovyo? Eti nimwangalie yuko vipi? Umwangalie yuko vipi, hiyo ndo kazi iliyokutuma. Wakati umeniambia nikuletee umchekache upate pesa, hiyo ndo pesa uliokuwa unaitaka.
Wewe tatizo lako wewe, mawazo yako yote yako mbali. Sasa wewe sijui pengine unatuletea mtu mbwege bwege tu kama vile. Mimi ndio maana nikawa namwangalia. Nikataka kuangalia je, yuko vizuri, yupo sawa. Usiniletee majitu mabwege, mimi nataka watu ambao wenye kazi. Tunafanya kazi, tunapiga pesa dadangu. Sio tunalalala tu mwanangu. Ah.
Maboya boya wewe, wakati wanawake wamejaa kibao kwa mimi sikujua kama una vitu vya ajabu wewe. Sijajua kabisa kama mimi naishi na mtu humo ndani, wewe kuna siku utakuja kunigeukia na sijapenda. Yaani sijapenda hicho kitu. Mwangalie.
Kwa hiyo ndio umenuna. Eh.
Unajua mwanangu, mimi ile familia hata sielewi.
Uelewi kwa nini?
Jana mimi nilienda kwa kina aliniita nikaenda mpaka kwao fresh, nikaingia ndani. Sasa kufika ndani tumekaa nini, yupo yeye, yupo brother yake. Mara yule brother yake yule yeye wa sasa akaingia ndani. Kaingia ndani kaenda kumchukulia mazingira ya kula nini, anatoka sasa. Kabla hajatoka nipo na kakake naona ile kama amenisogelea nisimuelewi kana sana niangalia ile, mara amenifuata anaanza kunigusa mkono. Huyu kakake ile kileja au vipi unajua? Sasa nikawa simuelewi, nikasema huyu kakake vipi, anaona mimi namdinya dadake naye ile naye kanielewa au vipi, naye anataka nimdinye au vipi?
Bro, yani yule sio kileja. Yule ndio kaida yake kudinya.
Dadake kudinya.
Yani hapo bado. Yani yule ndio kawaida yake, mchezo wake kudinya.
Sasa ukisema mimi nimeingia familia sio, sijui ndio kwanza mchezo. Yaani mimi hapo mimi sijakuelewa. Yaani wewe cha kufanya mimi uniambie vizuri, yani yule analiwa au vipi? Yaani ongeni kuelewe.
Bro, nilikwambia mwanzo ile familia sio. Sasa wewe jichanganye uone utakalo kukukuta.
Oa mwanangu, mimi ile familia siitaki. Yule mwanamke mimi naachana naye na mimba yake bwana.
Wewe boya nini wewe? Uachane naye vipi? Yaani ukiachana naye ndo mswala unakuja zaidi kushinda hapa sasa hivi. Yaani hili ni trailer tu. Movie bado inaanza.
Sasa wewe sasa wewe angalia familia, unakuwa na familia gani?
Yaani hapo ndio imeshaenda kabisa, yaani hivi umeateleza, umeakanyaga. Mwinyi.
Shemeji.
Niambie shemlaki.
Unajua shemeji bwana? Yaani hapa mimi nimekuja nataka kuna vitu kidogo nisaidie shemeji, sababu mimi unajua mambo mengine mimi sielewi.
Kitu gani?
Mimi nataka yani kuna kitu tu nisaidie, ni na yani nikielewe, nikijue, yani nikijue. Kwani shemeji, vile mtu ukiwa na mimba mimi nakuwa nasikia mko natamani ndimu mchanga. Sasa mimi mbona mpenzi wangu anatamani chips kuku hivi yani? Yaani kila mimba inakuwa inachagua vyakula vyake au vipi? Mimi nasikia mtu anatamani ndimu, limau, mara mtu nasikia anakula kula udongo udongo, anaokota michanga, analamba mavi ya kuku. Sasa huyu hapa yeye chips kuku kila siku chips kuku.
Sasa wewe si ushukuru Mungu anataka hizo chips hapa hapa Tanzania. Wengine mimba zao wanasema anataka chips, unaenda Ulaya huko Marekani akanunuliwe chips. Wewe hapa hapa Tanzania unalalamika hivyo.
Ulaya tena.
Sasa afu na shemeji, hebu ujiongeze. Wewe mtu anakuambia tu ana mimba umekubali. Sasa kwani msiende hospitali mwende mkapime ili mkajua hiyo mimba ina miezi mingapi?
Kupima. Inakuwaje kupima pima?
Ah, we kiande kweli yani. Yaani mimi nakupa ushauri wa maana unaendelea kunibishia. Baadaye mwende hospitali mkapime ili ujue mimba ya miezi mingapi. Shauri yako, utaendelea kuagizwa chips, sijui ukwaju, sijui nini, utajua mwenyewe.
Asa kwa nini tumeishia hapa?
Huku leo hamna kuingia. Hapa hapa mimi nimekuja hapa nataka kuongea kufia.
Asa jambo gani tusiongelea ndani?
Huku leo tusiingie. Hapa hapa. Mimi nataka labda nikushauri. Kwa nini unaonaje yani tusiende hospitali kupima?
Ina maana uniamini au?
Sasa mimi sijasema sikuamini. Sasa mimi simekwambia twende tukapime hiyo hapo mimba.
Haya basi, si unataka tukapime? Basi kwanza tunaingia zetu ndani.
Ndani.
Alafu tunaenda zetu kupima.
Kama afu tunaenda kupima hapa sawa.
Tunaenda zetu ndani. Alafu tunaenda kupima. Hapo haya mawazo umeyatoa wapi? Au umelala umeota?
Hata sijaota. Si yule shoga yako yule. Yule Adrofina yule ndo kanambia, kanishauri bora twende tukapime hiyo mimba. Mimi nilikuwa hata sijui hayo mambo.
Haya basi tuende zetu ndani, alafu tunaenda kupima.
Tukimaliza si tunaenda kupima. Kama hivyo sawa.
Kilichokukuta wewe kukaa na yule zoba kumwambia kama tutoke mguu mosi mguu pili twende tukapime, inakuhusu? Eh? Yaani vyote vile tunavyoongea anaponipa na share wote, ukaona bora haitoshi kwenda kuniharibia, si ndio? Umeenda kumfumua akili ili aje aniambie mimi tukapime. Inakuhusu nini? Unamtaka wewe au unanionea wivu?
Haya ametokea wapi shoga yangu? Eh? Kwa huyo kileja ndo kakufuata kaja kukwambia kwamba oh, Adrofina kaniambia hivi na hivi. Kuanzia lini mimi wewe nikakusaliti? Kama chips tunakula wote, hiyo mishikaki tunakula wote. Vitu vya bure nani asiyependa dezo shoga yangu eh? Kama dezo mwenyewe nalitaka vile vile, naendaje kumwambia kwamba mimi nimemwambia mwende mkapime? Kuanzia lini?
Yaani umeniudhi, tena umenikera na sijapenda kumwambia twende zetu tukapime. Kaja kaniwakia na njia mie juu, mimi yule akunjia mie juu, wakati siku zote namfunika na namkanyaga. Leo yule akunjia mie juu. Sijapenda. Yaani sijapenda kiufupi, sijapenda.
Yaani shogangu usimsikilize yule. Yaani lengo lake ni kutugombanisha tu mimi na wewe. Anaona tunavokaa, anavokula vitu vyake na faidi. Anataka ule peke yako shogangu. Wewe hata usimsikilize. Yaani yule ana akili kaza dada yake. Wote wamekutana vileja.
Kama anataka kutugombanisha ndio kashatugombanisha. Maana mimi pale nakula ninachokitaka. Alafu na yaani kiufupi mimi na wewe huu shoga umeishia hapa. Yaani ndio umeishia hapa na umemaliza hapa. Bora mambo yangu nifanye mwenyewe. Maana naona nikikwambia wewe leo umepata ule zoba, leo ukipata mwingine mchati zaidi, utakuja uniibia. Yaani kwanza leo mimi na wewe basi kila mmoja afanye shughuli zake.
Kwa hiyo mnagombana kisa mwanaume.
Hivi kakaangu, ha? Wewe yule mwanamke amekupa nini?
Hivi maswali gani ya kipuzi unauliza? Unataka kuniambia ujue alichonipa yule? Yule si mjamzito yule. Si ana mtoto wangu pale. Hujui mimi alichonipa yule?
Sawa, amekupa mtoto, lakini yani unanisahau mpaka mimi mdogo wako nikikwambia bwana leo tufanye hichi. Ah, pesa sijui nimempa wa humu ndani hamna hichi, hamna unga, sukari imeisha, polo la mchele mwisho jana tu, hamna vitu ndani kakaangu. Wewe sina pesa, pesa nimempa wa. Sasa mimi nina muhimu gani kwako? Au una maana gani ya kukaa humu ndani?
Sasa wewe unataka yule mtoto afe njaa? Mimi na wewe wakubwa tutavumilia. Yule mtoto anaweza kuvumilia njaa yule? Hauna muonea wivu mamake? Unamuonea wivu eh?
Hata kama lakini hii imezidi too much. Mimi kama hali yenyewe itakuwa ndo hivi kila siku kupigishana mazogo, hichi hamna, huna pesa, sijui bora niondoke tu. Nenda zangu kwa shangazi. Haya maisha haya siwezi sasa, nimeshindwa.
Sasa kwa hiyo ukienda huko kwa shangazi yako ndo utapata kila kitu unachokitaka, si ndio?
Yaani bora niende kwa shangazi, tunajua kidogo nitakachotaka kula nitakula kuliko kukaa humu. Pesa unapata na kuambia kitu fulani ndani hamna, unaenda kumpa huyo wae kwa kuwa ndo ana mimba, mimba hiyo ndo kwanza apate yeye. Mimi siwezi.
Sasa wewe kama unaenda kwa shangazi yako sawa, wewe nenda. Lakini mimi ukiniambia kwamba nisimpe pesa, nimwache mwanangu afe na njaa, mimi hivyo siwezi kufanya. Bora mimi nisile, tuvumilie ndani, lakini mtoto wangu mimi ale.
Kwa hiyo wewe ni muhimu sana kuliko mimi mdogo wako, si ndio?
Mimi sijasema wewe sio muhimu wa muhimu, lakini yule mtoto ni muhimu, yule hawezi kuvumilia njaa. Kwa lakini wewe kama umesema ukienda huko kwa shangazi yako utakula vizuri, utapata unachokitaka, basi bora ukienda huko, ili mradi mimi hizo pesa nitapata kumpa yeye kule, mtoto apate akue vizuri.
Mwinyi, kweli unazungumza maneno hayo, wewe ni muhimu kuliko mimi?
Mwinyi, mimi ni marafiki wa muda mrefu sana. Isitoshe tumefanya vitu vingi, ila kuna kitu nataka nikwambie
Kitu gani?
kuhusiana na mpenzi wako wa
Tafadhali. Sitaki kuchanganywa akili yangu kwa sasa. Nimetoka kugombana na mdogo wangu na ameondoka nyumbani kwa sababu hiyo hiyo. Na wewe tena kama una kitu chengine cha kuongea na mimi zaidi ya hicho, tafadhali naomba bora uniache. Sitaki kusikia kauli ya niachane na
Mwinyi. Kuna vitu huvijui, na isitoshe mimi nafahamu mapenzi yako wewe pamoja na huyo wa kuliko unavyojua wewe.
Hem, ngoja kwanza. Hiki kichwa changu sasa hivi kimeshachanganyikiwa kutokana na haya matatizo yenu mnaoniletea. Alafu na wewe tena unakuja unaongea vitu vya kunifunga funga, sielewi kitu chochote. Hem, tafadhali niambie vitu vya kueleweka basi. Kwa nini mnanivuruga akili yangu lakini?
Mwinyi, naomba unisamehe sana, kuna vitu nilikuficha. Wale kutendea mchezo tu, hana mimba, hana kitu chochote, na mchezo huo alikufanya kwa sababu alikuwa wewe ni bwege tu.
Hem, subiri kwanza. Umesema wa hana ujauzito wangu mimba.
Ndio.
Na wewe ulikuwa ukilifahamu hilo.
Ndio. Isitoshe yeye alikuwa akikutumia kwa maslahi yake tu mwenyewe. Familia yao yote ile ndio maisha yao inavyoishi hivyo tu, na alikuwa hana mapenzi na wewe.
Lengo lake iko kuchezea, kupata pesa kwako wewe ili maisha yasonge mbele.
Baki jacho huyo, afadhali umekuja ukanisaidia kuchota maji. Maana mmelala humo ndani, mtoto anasumbua kama nini. Wewe unaniangalia hivi, sikunisaidia kuchota maji nipate kuoga joto.
Baba Kijacho. Nani Baba Kijacho?
Sasa hapo. Unaniuliza tena.
Sikufikiria kama mwanamke ni nyoka kiasi hicho. Uzuri wa rangi yako haufanani na sumu ulionayo ndani yako. Hukuona vitu vyote vya kusingizia mpaka usingizie ujauzito kweli? Ukaamua kunisakizia ujauzito ili uweze kunipelekesha, si ndio? Umeridhika kwa sasa, si ndio?
Mimi mbona sijakudanganya? Mimi na mimba kweli, sijakudanganya.
Nimekosana na ndugu zangu. Mdogo wangu ameondoka nyumbani kwa ajili yako, ukanichonganisha naye. Nimekosana na rafiki yangu, yote kwa ajili yako wewe. Yaani mimi kuweka upendo wangu kwako, kumbe ulikuwa na maslahi yako binafsi. Umeendekeza pesa kweli, ukaona unisakizie mimi ujauzito. Una miezi mingapi ujauzito wako?
Waongo hao, kama umekwambia mimi sina mimba wanakuonea wivu. Unapata mwanamke mzuri na nimekubebea mimba wanakuonea choyo tu, waongo.
Ni mtu gani ambaye haelewi yani upuuzi wako unaoendelea hapa? Nisikilize kwa makini. Yule zoba uliokuwa unamtegemea ameshaamka kwenye ule usingizi wake mzito, na sasa hivi anajitambua. Kuanzia sasa hivi, ikiwa una ujauzito ama una uja mwepesi, nikitoa mguu wangu hapa, sitaki kukujua na usinijue tafadhali. Na nikitoa mguu wangu hapa, iwe kwa samahani au kwa lolote, sitaki unijue. Wewe nitakupiga konzi.